Biashara tu, kwa sababu ukiwa na jina la biashara unayo biashara kamili, yani unaweza ukakopesheka, unaweza ukalipa kodi TRA, unaweza ukafanya shughuli yoyote kwa kupitia hicho cheti cha usajili wa jina la biashara.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo faida mojawapo ya kujiandaa na fursa ni kubwa zaidi, lakini ziko faida nyingi sana.
Mm.
Sasa twende tuangalie faida nyingine
Mm.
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 ya kusajili jina la biashara. Huwa mara nyingi tunasema hivi, mtu yote hata mtoto akizaliwa, kinachokuwa cha kwanza unamuuliza umempa jina gani?
Mm. Yes, sir.
Ndiyo.
Yes, kwa utambulisho wa biashara yako upo kwenye usajili.
Mhm.
Mm.
Yaani biashara yako inatambulika kwa usajili iliyofanya kwa jina lake.
Mm.
Yes, kwa hiyo nayo ni faida moja kubwa sana, ndio hiyo tunasema sasa inakuja masuala ya brand, kwamba umesajili uko proper, una cheti chake, then unaweza ukaitangaza.
Mm.
Maanake unaweza ukaipa sasa nguvu kwenye jamii au kwa walaji, kwa sababu tayari iko rasmi.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo katika kufanya matangazo imerahisisha sana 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 kwa zile biashara ambazo ziko rasmi, zimerasimishwa.
Mm.
Okay.
Yes, lakini pia kitu kingine bwana, ndio tunasema hizi faida za kampuni kama kampuni, ni pale ambapo unakuta inaepusha migogoro.
Mhm.
Inaepusha migogoro na mamlaka.
Mm.
Nachukulia sana watu ambao mtu anafanya biashara, ana duka kubwa lakini hana hata namba ya mlipa kodi TIN,
Mhm. Yes.
Mm.
hajajisajili TRA.
Mm.
Ukimuuliza huyu mtu anakwambia wale wakija ni wakorofi.
Yeah.
No, hapana.
Mm.
Yaani napenda sana watu ambao huwa unakutana nao, unakutana na hizo challenge, alafu mnaongea mnamalizana, linaisha vizuri.
Na anaelewa.
Yes, kwa sababu ukichukua zile asilimia ambazo unalipa kodi au faida ambazo unazipata kwa wewe kuwa na cheti cha kwamba ni mlipaji kodi mzuri, tax clearance ile,
Mm. Mm.
Ndiyo.
ukiipata hiyo tax clearance faida yake, yaani sasa hivi nenda mahali kokote unafanya usajili wa kuomba tenda, unataka mkopo, unafanya, watakwambia lete tax clearance.
Mm.
Maana yake ukipata tax clearance uwe sawa na mamlaka ya mapato.
Mm. Yeah.
Kujisajili huko ni bure kabisa, wala hakuna gharama yoyote.
Yes.
Yes, kinachotokea tu ni kwamba itakusaidia pia wewe, kwa sababu wale wanataka taarifa zako za mauzo yako, wewe
Mhm. Mm.
Mm.
umefanya nini biashara, umeendeshaje. Kwa hiyo wakati unajiandaa na TRA, kumbuka unajiweka na wewe proper.
Mm. Okay.
Yes, ukienda benki ya kuuza bana mauzo yako ya mwaka unaweza ukatoa kwa sababu una zile taarifa. Sasa kinachokuwa kinakuwa kigumu ni kwamba watu wanawaza nitamwajiri mhasibu hapa itakuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Lakini kizuri ni kwamba sasa hivi tuna kitu kinaitwa outsourcing. Unaweza ukanunua hiyo huduma.
Yes. Mm.
Mm.
Yes, yaani ukakaa mwaka mzima hauna mhasibu, lakini ikafika mwisho wa mwaka ukatafuta makampuni ambayo yanafanya shughuli za kuandaa taarifa, ukawapa, bwana, mimi nataka uniandalie taarifa.
Uhasibu. Mm.
Hiyo ni duka, hiyo ni saluni, hiyo ni nini.
Mm.
Yes, wewe mtakubaliana, utamlipa kiasi kidogo, atafanya hiyo shughuli kwa sababu anaifanya ndani ya muda mfupi, kwa hiyo haitakugharimu vitu vingine kama ambavyo ungemwajiri mtu.
Okay. Okay.